Kila mmoja alikadiria kadri anavyoweza kama itakuwa ni mechi ipo,
Lakini kiuhalisia haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa ni mechi ngumu na TMA wameonyesha ubora wa hali ya juu, lakini hatimaye timu bora zaidi imepata ushindi leo, imekwenda hatua inayofuata.
Sasa mipango mingine ni nini sasa baada ya kwenda Tomo?
Ya mara baada ya kumalizana leo na TMA
Tunarejea tena katika uwanja wa Mo Simba Arena kesho Jumatano kwa ajili ya kuanza na kuendelea na mazoezi tukijiandaa na mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 14 hapa hapa katika uwanja KMC, mechi yetu ya kiporo tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Lazima kila mmoja atambue ya kwamba tuna mchezo mgumu siku ya tarehe 14. Dodoma Jiji ni moja kati ya wapinzani ambao au moja kati ya timu ambazo zinatupa upinzani mkubwa sisi na wao. Maana yake ni kwamba ili tuweze tukapate matokeo lazima tuingie kwa kujidhatiti kweli kweli, lazima tuingie na ubora wa hali ya juu. Kila mmoja nakumbuka mechi yetu ya kwanza na wao pale Jamhuri Dodoma ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli ambayo ilimalizwa kwa ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa tarehe 14 itakuwa ni mechi ngumu. Dodoma Jiji ina wachezaji wengi wazuri walio bora wenye uzoefu na mpira wa Tanzania, ina benchi la ufundi lenye walimu wazoefu wenye ubora wa hali ya juu, hivyo wanakwenda kuproduce mechi ngumu na mechi nzuri. Lakini yote kwa yote, maandalizi ambayo tutafanya kwa muda wa siku hizi mbili ndiyo ambayo yatakwenda kudetermine tutakuwa na mchezo gani siku ya tarehe 14.
Kuna baadhi ya nyota ambao kwenye mechi hiyo wameonekana kutoka kuchechemea, lakini baadhi wakilazimisha kufanya mabadiliko kama Abdulrazak Hamza, lakini pia tumeona Leonel Ateba kutoka kuchechemea. Pengine hali inaweza ikawa ni sehemu ya wasiwasi kuelekea mechi ya Dodoma Jiji.
Ya wale wote baada ya kumaliza mchezo huu kesho tunakutana katika uwanja wa mazoezi, wanafanyia vipimo kwa yule ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya. Baada ya hapo majibu yanatoka na mpango kazi unaanza kutengenezwa. Kwa sasa ni mapema mno kusema nani kaumia nani hata kuwepo, kwa sababu ndio kwanza mechi imeisha na hapa hakuna vipimo, hapa wanapatiwa tu huduma ya kwanza. Lakini kawaida kwa mchezaji kutoka na kuchemea, kwa sababu dakika 90 zile huwa zinawaacha na maumivu madogo madogo ya hapa na pale. Kwa hiyo anaweza akatoka hapa anachechemea, lakini baadaye akishafuturu anakuwa yuko sawa sawa.
Ahmed, ukitazama uwanjani leo idadi ya mashabiki ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na ukubwa wa Simba. Pengine tafsiri yake ni nini au unahisi changamoto hiyo inasababishwa na nini?
Kitu. Walikuwa wanapika futari. Mwezi mgumu baba.
Walikuwa wanafuturu.
Wanapika.
Kwa Mike EFM.
Kufuturu ndo.
Ni wengi wa futari na
Wanapika futari, wanapika futari.
Ahmed Ally, vipi kuhusiana na Camara pamoja na Fondoh Malone, maendeleo yao mpaka dakika hii?
Wanaendelea vizuri, lakini mwalimu alichagua kuwapumzisha katika mechi ya leo ili waendelee kuwa timamu zaidi. Na mechi ya tarehe 14 mwalimu ataamua awape nafasi ama waendelee kupumzika zaidi, lakini afya zao zinaendelea vizuri. Na mechi hii mwalimu alichagua kuwapumzisha kama ambavyo amepumzisha nyota wengi hasa kikosi cha kwanza, ili waendelee kupumzika wakijiandaa na mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Leo mechi umeitazama ukiwa